Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu msikilizaji, moja ya mafunzo makubwa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni huruma yake kubwa kwa majirani na yatima. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, "Sio muumini yule anayeshiba hali jirani yake ana njaa." Hadithi Bukhari na Muslim. Na tena akasema, "Mimi na mlezi wa yatima tuko peponi kama hivi." Kisha akaashiria kwa vidole vyake viwili shahada na kati. Hadithi Muslim. Mafunzo haya yanatufundisha mambo makuu mawili. Moja, kuhusu jirani, imani haiwi kamili mpaka tuwahurumie majirani zetu. Ni wajibu wetu kuwasaidia na kuwaheshimu, iwe ni kwa chakula, maneno mazuri au msaada wa dharura. Kuhusu yatima, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufundisha kuwa kulea na kumhurumia yatima ni daraja kubwa sana. Ni njia ya ukaribu naye huko peponi. Ndugu yangu, huruma na mshikamano ndiyo alama ya Uislamu. Tukiwasaidia majirani na kuwajali yatima, tunajipatia radhi za Allah na tunakuwa mfano bora wa akhlaki njema. Allahumma tupe mioyo yenye huruma, tupende kusaidiana na utuepushe na ugumu wa mioyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.